Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi wakafa wa baad. Tunaendelea katika hali ya kuweza kuagiza na kukumbushana kupitia dini yetu, kupitia mashaka zetu wa kisuna ndani ya jumba la ALAAWAZNITV, ambayo ni TV yetu ambayo tumeitolea katika hali ya kuweza kuelimisha umma kupitia mashaka zetu wa kisuna, wakituelimisha na kutufundisha baadhi ya masala mazito ambayo yanayotutatiza, na pia katika hali ya kuweza kutukumbusha na kukumbushana. Wewe ambao unayepokea, unayesikia, jaribu kumpatia faida hizi ndugu yako, rafiki yako. Hiyo ndiyo alama kubwa ya mapenzi kati ya Waislamu. Leo suala ni kwamba je, mafungo ambayo yanayotakikana mtu kuyagawa katika kichinjwa chake ni mafungo mangapi? Muislamu afanyeje? Tenga sikio uweze kupata faida hizi. ALAAWAZNITV kupitia ndugu yako Abu Musab. Fadhalu. Tunapata sala kutoka kwa mama yetu, tulisikia vizuri na majibu kutoka kwa shekhe wetu mpendwa Alakhi Sheikh Abdulhamid Yusuf biismu kunia Abu Sudais.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza habari za kuchinja. Kama kuchinja ni wajibu, ni lazima kwa Muislamu mwenye kuna uwezo yoyote na achinje, na kama hatochinja atakuwa kinyume na dini yake. Mnachinja kutokana na Nabii Ibrahimu au hizo mbuzi mnachinja, mnatuchinjia sisi tule tufanye sikukuu nyumbani siku ya Eid. Okay. Na kama unaweza kuchinja kwa siku ya mpate fadhila ya Mwenyezi Mungu, kwa nini zisichinji kama gisi Mwenyezi Mungu amesema? Vipande vitatu, cha nyumbani, cha wajirani ni na cha maskini, cha jirani na cha maskini. Sasa mimi sijaelewa hizo vichinjo vyenu vya nataka kuchinja kwa vipi? Ya Mwenyezi Mungu, kama katika dini ya fatwa kusema sema watu wachinje, watie nyama hapo, watu wale, watu waitane wale wale kwa siku ya Eid, kwa kuhusu hizo mbuzi za nani hii za mchivichinjo visigawi. Mashallah, mnaishinda shehe hapo Abdul Hamidi, mtoto wetu Abdul Hamid. Kweli inawezekana katika dini na juzu, alafu tujue gisi tapanga habari zingine sasa.
Naam, tumekubaliana kwa sauti yako hii kwamba kuchinja ni lazima, na hilo limethibitishwa kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Kauthar. Allah akasema fasalli li rabbika wanhar, salini sala yenu ya Idi kwa sababu ya Mola wenu na chinjeni. Akakulazimisheni msali na mchinji. Ikaonekana kwamba kusali Idi ni lazima na kuchinja ni lazima kwenye Idi al-Adha, Idul Hajj, Idi kubwa. Na sehemu nyingine Allah akasema walikullin ja'alna mansakan walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, na katika kila umma tumewajalia nguzo, kila umma tumewajalia nguzo ibada ya kumdhukuru Allah kwa kuchinja vichinjo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Na hii yote inaonyesha kwamba kuchinja ni lazima, bali Mtume akakaza sana sallallahu alaihi wasallam, akasema kwenye matamshi yake, hadithi sahihi, man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna musallana, atakayepata uwezo na asichinji idi kubwa wala asikurubie hata sehemu yetu ya kusali uwanjani kwenye idi, asiji kusali. Hiyo ibada ya lazima ya kusali idi haimstahiki. Kwa nini? Kwa sababu aliacha ibada nyingine lazima ya kuchinja. Hilo nadhani si swali lako, ilikuwa ni mpito tu. Lakini swali lako, kwa nini mtu sichinji kama gisi alivyochinja Ibrahim, ikiwa kwamba vichinjo hivyo ni vya idi au ni vyakula tu nyumbani? Na kujibu, sikiliza jibu hili, na ni jibu muhimu kweli, na ni swali muhimu, ni kwamba kichinjo cha idi hutumiwa kwenye sheria kwa sampuli tatu. Ukitumia sampuli moja katika hizi tatu nitakutajia, ni ruhusa na dalili zipo, nitakumiminishia inshallah japo kwa uchache. Sampuli ya kwanza, na ndiyo sampuli bora kuliko sampuli zote, Isikilize, unapochinja kichinjo chako cha Idi kubwa, hata ikiwa ni cha hakika, kigawe mafungo mawili. Fungo moja sambueni nyumbani, fungo lingine wapeni maskini. Na hii sampuli imekuwa bora kwa sababu ndio iliyotajwa kwenye Qur'ani, hakuna nyingine imetajwa, na kile kilichotajwa kwenye Qur'ani hutangulizwa mbele ya kingine. Na hii sampuli ikawa bora kuliko zingine zitakazokuja nyuma, kwa sababu tena wamekubaliana ulama wote kwayo, walikubaliana ulama bila khilafu kwamba naam, chakula au kichinjo cha Idi kigawike hivi. Anasema Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani kwenye Suratul Hajj aya 28, fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir, kuleni katika kichinjwa chenu, kuleni katika kichinjwa chenu na muwalishize wahitaji mafakiri. Na katika hii Suratul Hajj akasema tena fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar, kuleni katika kichinjwa chenu bila ya kusahau wanyonge, wahitaji, mafakir, wale ambao hawalagi nyama isipokuwa wakiona kwenye bucha, wakiipepea na kuisalimu, wakiambia salamun, salam, usalama uwe pamoja nawe nyama, tutakutana nawe peponi. Manake hawezi kukutana nawe duniani. Hicho ni kipengele au sampuli ya kwanza ya kichinjo. Sampuli ya pili na yenyewe ni hali yake inaenda chini, ubora wake unaenda chini kuliko hali ya kwanza. Nayo ni hii, gaweni mafungo matatu badili ya mafungo mawili, mafungo matatu. Fungo la kwanza kuleni nyinyi nyumbani kama gisi Allah alivyotaja kwenye hizi aya, na fungo la pili wapeni mafakiri kama gisi Allah alivyotaja. Na fungo la tatu wapeni matajiri, fungo la zawadi, majirani. Qur'ani haikutaja fungo hili la zawadi la majirani. Haikutaja Qur'ani fungo la majirani. Tunapata dalili wapi? Tunapata dalili kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tahadu tahabu, peaneni zawadi ndipo mapenzi yatakapozidi. Peaneni zawadi mtapendana. Kenda kwa mtu usiende mikono wazi ndugu, nenda na zawadi, mapenzi huongezeka. Hili watu wengi wamelikhalifu, isipokuwa kwenye vijiji vya magharibi ndo wanatimiza ahadi hii, bali ishakuwa ada yao kwenda kumtembelea mtu lazima uende na zawadi, lakini kwenye vijiji vyetu wamekhalifu hili. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kumbe mtakapochinja kichinjo chenu cha Eid au cha aqiqa au basi gaweni mafungo matatu. Fungo la kwanza tumieni nyinyi, sambueni nyumbani, msijisahau, anzie nafsi yenu. Na fungo la pili wapeni maskini, mafakiri, wanyonge, wahitaji. Na fungo la tatu toeni zawadi majirani. Lakini hapa zawadi inabidi ifahamike. Zawadi maana yake nini? Zawadi anakujibu al-Imamu Shafi'i rahimahullah, tofauti ya zawadi na sadaka, kwa sababu kimpa fakiri na maskini ni sadaka, lakini zawadi maana yake nini? Haya ni mambo ambayo wengi hawawezi kuyatofautisha. Lakini tukirudi kwenye maneno ya ulama wanakuwekea wazi. Imamu Shafi'i rahimahullah anatofautisha baina ya zawadi na sadaka. Msikilize anasema vipi? Anasema alhadiyatu taji'u min niddillah, amma sadaqatu taji'u mimman la tarbutuhu silatun bih au mimma la turbituhu silatun bih. Eti zawadi inakuja kwa mtu ambaye ni makamo yako, mtu ambaye mko sawasawa kihali, rafiki yako ambaye labda si muhitaji, ndio zawadi. Ukimpa mtu ambaye mko sawasawa hali yenu ni sawasawa, uko na uwezo wa kuchinja na yeye ana uwezo wa kuchinja, ukampa zawadi ya nyama, hiyo ni inaitwa zawadi, asikatai. Ama sadaka ni yule ambaye baina yenu hakuna maambatano yoyote, yani manake uko zaidi yake, uko juu yake, sawa. Na al-Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah akawa anafarikisha zawadi na sadaka, akasema walfarqu baina alhadiyati wassadaqati Tofauti ya zawadi na sadaka, anna ma qusida bihi tawaddud wal ulfa fahuwa hadiya. Kile ambacho unakimpa mtu kwa kukusudia kuzidisha mapenzi na kuwa karibu na mtu na kujenga urafiki, hiyo inaitwa zawadi. Wama qusida bihi taqarrubu ila Allah fahuwa sadaqa. Na kile utakachokitoa kwa kusudia kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, hicho kinaitwa sadaqa. Wa ala hadha fatakunu sadaqatu lilmuhtaj. Kwa hiyo kwa maana hii inaonekana kama sadaka ni ya mtu mwenye kuhitaji, yule mtu mwenye chini yako kihali ndo sadaka. Wal hadiyatu lilghani, ama zawadi ni kwa mtu mwenye hahitaji, mtu mwenye anajitosheleza. Unamtumia nyama na yeye amechinja ya kwake, anashtuka sababu mtu ananipendaga kweli, urafiki unakomaa. Msahau kutoa zawadi jamani. Sawa? Haya, hali ya mwisho kuchukua zile nyama zote mnazikusanya nyumbani, mnazisambua, wala hampi masikini wala fakiri wala muhitaji, hamtoi sadaka, hamtoi zawadi. Inakubalika Sheikh, inakubalika. Na ndio swali lako limegusa hapa. Ikiwa kwamba kuna ndugu zenu walikutumieni vichinjo, wakambieni chinjeni, msambue hapo nyumbani na familia, ruhusa ina tatizo. Dalili ziko mbili. Dalili ya kwanza, ulamaa wanakubaliana, kuna ulamaa wanasema kwamba ni wajibu kula kichinjwa chenu, ni wajibu kula kichinjwa chenu. Kuna ulamaa wanasema hivyo, ni wajibu kula kichinjwa chenu, ndio wanasema hivyo, japokuwa kauli yao hiyo hairidhiwi, lakini dalili ya kuonyesha kwamba wamekazia mtu kula kuliko mtu kutoa zawadi. Kayanena hayo Imamu Ibn Uthaymeen kwenye Sharh al-Mumti'. Na dalili ya pili ni kwamba walikubaliana ulama wote kwamba kuwapa mafakiri, kuwapa, kutoa zawadi ni sunna, si wajib, si lazima, ni pendekezo. Kwa kama ni pendekezo, kumbe kama hampendi nyinyi kuwapa mafakiri maskini, basi sambueni nyumbani nyinyi, na huenda hata nyumbani kwenu mpaka mtumiwe nyinyi nyama, mnaweza kukutana na nyinyi ndio mnatosha kuwa mafakiri. Nyinyi ndio mafakiri sasa. Mtaenda kuwapa fakiri wengine tena wakina nani? Mtaenda kuwapa fakiri wengine wakina nani na nyinyi ndio mafakiri au maskini? Kwa hiyo nyinyi tumieni na kumpa sadaka ndugu, unapata ujira miwili. Ujira wa kwanza wa kuunga udugu, ujira wa pili wa kumpa sadaka. Kwa hiyo walipowatumieni vichinjo hivyo, waliwafikirieni kwamba nyinyi ndio mnavistahiki. Kwa hiyo wanapata ujira miwili. Mkila nyinyi wanapata ujira miwili. Ujira wa kwanza waliunga udugu, ujira wa pili wametoa sadaka au wajib ya udhiya. Lakini mkienda kuwapa mafakiri wa nje, mtakuwa mmewanyofoa na mmewanyang'anya ule ujira mmoja wa kuunga udugu. Na yupo jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, nimemkurubia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mzunguko fulani akamwambia itabidi uwalishize maskini 60. Akasema sina uwezo. Mtume akamwambia kaa hapo. Pakaja sadaka. Mtume akamwambia chukua hii sadaka uende kuwapa maskini 60. Akasema ya subhanallah Mtume, hal ma baina labataiha, hivi kweli baina ya mipaka ya Madina miwili kuna fakiri kuliko mimi? Mtume akacheka sana mpaka meno yake ya magego yakaonekana, akamwambia chukua basi ule weye. Naam, tutakuwa tumejibu, wallahu aalam.